Mambo vipi? Nikwambie tu karibu ndani ya Bills Africa TV. Hapa tunakutana kujuzana masuala mengi sana ambayo yanahusiana na taarifa mbalimbali, bila kujali ni sehemu gani ambapo taarifa inatokea ama bila kujali umbali wa taarifa ilipotokea. Mimi naitwa Daniel Hamis. Pia unaona nafasi ya kunifollow katika Instagram account yangu, natumia kama Dani_Hamis. Pale ukinifollow itakuwa ni rahisi wewe kupata update za masuala mengi sana ambayo yanahusiana na michezo, taarifa kuhusiana na habari, taarifa kuhusiana na undani wa Bills Africa Studio utaupata pia katika ukurasa wangu wa Instagram. Lakini nikupe taarifa njema ambayo wewe ulikuwa uifahamu kuhusiana na Bills Africa Studio. Bills Africa Studio yanahusiana na masuala mengi sana. Kikubwa ukiwa na sherehe, ukiwa na send off, ukiwa na kitchen party na ukiwa na shughuli nyingine yoyote ambayo naamini Bills Africa Studio wakija, basi shughuli yako inaweza kaenda murwa kabisa ama ikaenda madhubuti kabisa. Usisite kuwatafuta, unaweza ukawafollow katika Instagram pia, nao wapo wanatumia kama Bills Africa Photoa. Pale utapata hapa moja kwa moja maelekezo ni namna gani unaweza kuwafikia hawa watu ambao wanaaminika siku zote kuaminika kufanya vitu bora zaidi. Na kama unataka kuamini wanakuwa wanafanya vitu bora, hebu jaribu kuwatembelea wale ambao tayari wameshawahi kufanya kazi na sisi, basi hao watakuwa ni mojawapo kukupa sifa ambazo sisi watu tunafanya. Na kauli yetu moja tu, hatufanye makosa, kila jambo kwetu sisi ni serious. Na leo kuna mambo mengi sana ambayo nimekuandalia kupitia Bills Africa TV, kupitia Bills Sport, lakini kikubwa ni kuhusiana tu na story ambayo kila sehemu ama kila mahali ambapo utapita basi lazima utakutana na story ambayo inahusiana na mchezo wa marudiano baina ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs wa kutokea pale South Africa. Nikukumbushe tu mchezo wa awali ambao ulifanyika pale South Africa, Simba aliweza kupoteza kwa idadi ama jumla ya mabao 4-0, lakini Simba wakati huu wapo nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba wamekuwa na wakati mzuri sana ambapo wanakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi. Na pia kumekuwa na maneno mengi sana ya mashabiki ambao wanatamani kufahamu juu ya klabu yao ya Simba. Niwape tu taarifa ya kwamba mashabiki takriban 10,000 wameruhusiwa na shirikisho la mpira wa miguu CAF ama shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kiufupi unaweza ukaliita CAF. Wameruhusu wa mashabiki wasiopungua 10,000 ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hii ni taratibu tu ambazo zipo kutokana na mwendelezo mzima wa matatizo ambao yaliikumba dunia kwa siku za hivi karibuni. Nazungumzia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, lakini bado wametoa tu ofa hiyo kwa Tanzania kwa sababu sisi hatuna janga kubwa sana la COVID-19, na pia sisi katika michezo yetu ya hapa nyumbani ama ambayo inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, sisi tumeruhusu katika michezo yetu yote mashabiki kuingia bila kuweka idadi ya mashabiki. Lakini kwa wenzetu michezo ya kimataifa kama ICAF, wao ndo wasimamizi na wametoa ruksa ya kuingia kwa mashabiki wasiopungua 10,000 na wasiozidi 10,000 siku ya Jumamosi. Katika mchezo huu Simba wanatakiwa kufanya comeback ya kutosha, ama wanatakiwa kushinda au wapate sare ya kurudisha zile bao 4 ambazo walifungwa kule South Africa. Lakini yote kwa yote tunasema inawezekana, manake hakuna ambalo aliwezekani. Nitakukumbusha kuna mchezo ambao ulikuwa klabu bingwa miaka ya nyuma, Simba aliweza kufungwa goli 4 akiwa nyumbani, lakini alienda ugenini aliweza kupata ushindi wa bao 5-0 na kafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tunasema yote yanawezekana. Kikubwa ni kusubiri tu dakika 90 ambazo zitaamua nani ni nani na nani anatinga katika hatua ambayo inafuata. Lakini pia kunako ligi kuu Tanzania bara jana iliendelea kwa michezo miwili kuchezwa katika viwanja tofauti tofauti. Gwambina wao wakienda sare ya kutokufungana na Namungo, na ikiwa ni mwendelezo tu wa Namungo kupata sare, lakini vile vile kujiweka katika nafasi mbaya zaidi katika kuelekea kumalizika kwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini mchezo ambao ulikuwa unatazamwa na watu wengi sana na ulikuwa unatolewa macho na kila mmoja ambaye anaamini ni mpenda soka, ilikuwa ni mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga ambao ulichezwa pale mkoani Dodoma. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wapenda soka ilikuwa ni mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga ambao ulifanyika pale mkoani Dodoma. Lakini kumbuke tu kabla ya mchezo huo Yanga pia walipata nafasi ya kwenda kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo waliweza kusalimiana na wabunge ambao pia ni washabiki wa Yanga na wengine wabunge ambao ni washabiki wa Simba lakini ni wapenda soka vile vile. Baada ya hapo walienda kiwanjani na wakapata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, na hii Ikiwaweka sawa sasa kwa pointi na Simba ambao wamefikisha alama 61 na wakishika nafasi ya pili, lakini wakiwa nyuma tu ya idadi ya magoli kwa ya Simba ambao ya kufunga. Lakini pia Simba wao wako wakiwa vinara bado, wakiwa wanaongoza ligi wakiwa na point sawa na Yanga wakiwa na pointi 61 kila mmoja. Lakini kwa upande wa Simba wako nyuma ama pungufu ya michezo minne tofauti na Yanga. Yanga wako mbele kwa michezo minne tofauti na Simba. Na hayo ilikuwa ni matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Naweza nikasema nafunga ukurasa wangu hapo katika upande wa Tanzania, na sasa naenda kuangazia matokeo ambayo yametokea katika viwanja vingine lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tunaanzia nchini England ambapo katika ligi yao ya EPL tayari mbio zinaelekea ukingoni na tayari bingwa akiwa ameshajulikana akiwa ni Manchester City. Lakini kitu kikubwa ambacho kimegombaniwa hivi sasa, ambacho kinagombaniwa hivi sasa ni ile nafasi ya top 4 ama nne bora, ambao katika nafasi yao wanapata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya UEFA Champions msimu ujao. Lakini tayari kuna timu takriban tatu ambazo wao wanasema wana uhakika kabisa kwenda kushiriki michuano ya UEFA katika msimu ujao. Hapa namzungumzia Manchester City, lakini muda huo nikiwa namzungumzia Chelsea, lakini muda huo nikiwa namzungumzia na Manchester United. Na jana mchezo uliendelea katika viwanja tofauti tofauti. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo ambao ulikutanisha Tottenham Hotspur ambao wao walikuwa wanakaribisha Aston Villa, na mchezo ulimalizika kwa ndoto za Spurs za kuingia katika top 4 kuuliwa na Aston Villa baada ya kuchapwa bao 2-1 Tottenham Hotspur wakiwa nyumbani. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Everton dhidi ya Wolves, na mchezo uliweza kumalizika kwa Everton kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Newcastle United na Sheffield United. Mchezo ulimalizika kwa Newcastle kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hayo ni matokeo ambayo yalitokea katika michuano ama michuano ya EPL. Ama lakini pale nchini Italy jana Juventus la Turin ama bibi vizee wa Italy hao waliweza kufanikiwa kuchukua kombe lao la 14 la Coppa Italia, ambapo jana ilikuwa ndio finali na wanachukua kombe lao pekee katika msimu huu. Na ikumbuke katika ligi kuu tayari Inter ama International Milan tayari wao walishachukua kombe la ligi kuu ya msimu huu, na sasa hivi walichobakisha zaidi ni kupambana kuhakikisha wanamaliza katika nafasi 4 za juu ili kwa kuwa na uhakika kwenda kushiriki michuano ya UEFA Champion hapo mwakani. Lakini pia ikumbuke Cristiano Ronaldo yupo mbioni kuachana na Juventus, kwa sababu unajua Cristiano Ronaldo anatamani kuendelea kucheza katika michuano ya Ulaya ama ile UEFA Champions League, lakini kwa upande wa Juventus lakini natarajiwa kuwa mwishoni mwa msimu huu Cristiano Ronaldo huenda akaachana na Juventus kutokana na kile tu kudaiwa kwamba Juve wana uwezekano mkubwa wa kukosa michuano ya UEFA Champions msimu ujao, na hii ni kutokana tu na kusuasua katika ligi kuu pale nchini Italy. Na kufikia hapo mimi nikasema na sign out. Mimi naitwa Daddy DX mnyama kabisa. Ni follow katika Instagram natumia kama Dani_Hamis. Hapo unapata taarifa nyingi sana za kimichezo ambazo zinatokea mahali popote pale bila kujali ni wakati gani. Ila usisahau kusubscribe Bills Africa TV on YouTube ili kuwa wa kwanza kupata taarifa nyingi ambazo zinakujia kupitia Bills Africa TV. Lakini bila kusahau nyuma ya kamera amesimama mtu mzima, it is Jason_TZ. Unaweza kumpata pia katika Instagram, anapatikana hivyo. Jamani, hatari sana, ni bonge kama mimi, unyama kabisa.